Mkuu wa mashtaka ya umma Renson Mulele anasema kwamba kuna haja ya afisi yake na wanahabari kufanya kazi pamoja ili kusafisha hali ya uendeshaji wa mashtaka nchini. Mulele amesema haya katika kikao cha wadau wa sekta ya wanahabari kuadhimisha siku ya kimataifa ya kukomesha unyanyasaji na ukandamizaji wa wanahabari. Yaliyojadiliwa katika mkutano huo ni pamoja na ukatili, kukamatwa na nguvu na hata kutekwa nyara na kuuawa kwa wanahabari hapa nchini. Mwanahabari wetu Brian Mushiri anatathmini.
Siku moja baada ya mwanahabari wa NTV Ken Ruto kukamatwa na baadaye kuachiliwa na maafisa wa polisi wa kitengo cha DCI, mkuu wa mashtaka ya umma Renson Mulele alijiunga na wanahabari kwenye maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kukomesha uhalifu dhidi ya wanahabari.
And I want to believe that
Mulele akisema kuwa swala la kukamatwa kwa wanahabari ni jambo la kusikitisha, lakini ni wajibu wa kila mmoja kujizatiti katika utendakazi wake kwa kuzingatia uadilifu.
A free and independent media is the cornerstone of any democracy as it ensures transparency and accountability in the management of public affairs.
Zaidi, Mulele alisema kwamba afisi yake iko tayari kufanya kazi na wanahabari nchini ili kufanikisha uongozi wenye uadilifu.
The ODPP is committed to upholding the fundamental freedoms and rights of journalists in the course of their duties, as the crimes committed against journalists erode and undermine democracy and accountability in the society.
Pia, muungano wa wanahabari nchini ulitoa ripoti kuhusu jinsi taarifa za uongo zilienea wakati wa uchaguzi mwaka uliopita. Iling'amuliwa kuwa takriban asilimia 75 ya watu wanaopokea taarifa za habari nchini walikabiliwa na changamoto katika kutofautisha kati ya habari za ukweli na zile za kubuniwa mitandaoni.
What we are increasingly seeing is a contestation as to the truth. And many people, especially the powerful ones, think that they are entitled to their own truth.
It's the government that has got the responsibility of ensuring that everybody is safe and journalists included.
Wote waliopata fursa ya kuzungumza walisisitiza jinsi taarifa za uongo zinaendelea kudhuru taaluma ya wanahabari.
For us in the newsroom and especially the legacy media, the media houses are putting in place the fact check desk. That is just one of them. But again, for the media houses, we always say that when you get the information, try and check the website where it is coming from.
What is this that is being perpetrated when you're not giving this journalist what is due to them? They're giving you, a journalist is a creative. So if a journalist is a creative, we must go ahead and make sure that their creativity is protected and is paid for what it is worth. We have already seen that we've lost about 13 journalists across the world. But now, these are those physical attacks that we're looking at. Then we must also go ahead and see how do we also make sure that our journalists, as much as they are there, are given the attention they need.
Mapendekezo yalisisitiza haja ya mikakati na sera mwafaka ili kupambana na taarifa za uongo hapa nchini. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.